Baba, mambo hayo. Baada ya yale mazungumzo, mama alikuja leo, alikuwa na mambo ya kufikiri. Mama alitia wasiwasi, labda huenda mama ni mjanja zaidi na ana mbinu ambazo sio nzuri.
人能活着走出体。
Anasema haiwezekani mtu atakayeingia kwenye Tian Building ama mtu ashaitokaga hai huko ndani. Mama alikuwa anasema manake siri ya upanga huu anaijua. Huenda upanga huu anao, lakini anafanya kuzungusha watu washindwe kufahamu upanga ulipo. Usiku leo kuna waizi wameanza kupanga, lazima waibe ule upanga. Kumbuka ameambiwa ili amsaidie master wake, lazima aibe upanga. Kumbuka na yeye ni mwizi professional.
想到我有孔明灯吗？
Lakini cha ajabu tena ametokea mtu mwingine tofauti, amekuja kuiba ule upanga tena.
我的
Kila mtu anatamaa sana na huu upanga, sababu una nguvu za kutisha. Yaani ukimiliki upanga unaweza kutawala ulimwengu mzima kwa masharti. Yaani ukawa unatawala ulimwengu mzima. Sasa kila mtu anataka upanga kivyake. Alikiwa hapa unaona kuna air baluni fulani ambazo ni za zamani zaidi ambazo zilikuwa zinatumika kipindi hicho. Binti ilibidi aruke zaidi aweze kusema na huyu ni nani huyu? Jamaa karukia pale mzee, na kuna mtu amekuja kumzuia. Sasa huyu kaanza kupambana na binti Sinyanga. Angalia mambo. Binti Sinyanga anajaribu kupambana, jisaidie. Pambana kweli kweli hapo. Lakini huyu jamaa uzamini ana nguvu za hatari. Alimsukuma binti akadondoka chini. Kwa mawazo yake akajua ameshaweza kumuua. Binti hayupo huyu. Akabidi kuweza kuondoka. Akati anaondoka ndipo anatupa macho sasa. Jamaa yako ni mwizi wa kutisha huyu hapa, anafahamika ashindaji kuiba kitu huyu. Kiwa hapo anaona barudi, ala. Nikiendelea pale juu. Kama mitungi ya gesi ya miaka hiyo ilikuwa inatumia gesi fulani ambayo ikikurusha inainaga break hiyo. Unaona mambo hayo? Sema hukutakiwa kufanya hivyo bana. Binti ameninginia kwa chini. Jamaa alimuona. Kila changibiwa analinda ile jengo, ajui kuna mwizi ambaye yupo. Wa brother.
盟主让我们在这儿，
Mimi nakuuliza tu nikuulize kwamba
他让我们守着。
kwa nini tumeambiwa tulinde hapa? Sisi tunafuata oda ya mama, kwa hiyo haina sababu ya wewe kuweza kubishana na oda ya mkuu. Kwa hiyo bora tutii kile ambacho anasema.
的面也没有各路刀，可是人在
Kama hapa kuna upanga, kwa nini tunalinda mpaka sasa hivi? Mpaka sasa hivi kuna shida gani?
我们最好盟主的意图。
Mimi sijui sababu ya mkuu kuweza kufanya hivi. Sema sikiza nikwambie. Sikiza brother nikwambie. Mimi nishaingiwa na mashaka.
是，
Wana upanga huko hapa ndani, lakini Masashi anazungusha zungusha watu tu, sifahamu kweli halisi hapo.
你看，
Nini angalia pale nini? Waliona lile air balloon mzee, kumbe kuna itikadi za wizi zinataka kufanyika hapa. Walishaona. Kumbuka ndo walinzi hapa. Jamaa akatazama akaona, aha, sasa jamaa yako yuko huku. Akawazuga, oya. Akaona amezuba kuangalia kule. Nyinyi sikizeni. Jiandaeni pande we. Angalieni huku hivi. Lang niko hapa mwizi wa kutisha, unaona? Shinshilani yule. Sasa wakaanza kumkimbilia Shinshilani. Wakaachana ile ambayo tulikuwa msikiza ng'ombe kitu huu. Huenda ni mtego. Nyie wengine bakini hapa. Nyie changilia na mwenzangu nyie, mfuateni huyo mwingine. Mimi nitabaki hapa na wenzangu hao. Ila nyie mfuateni mpaka mwisho mjue anaelekea wapi. Wakaanza kumfukuza. Huu upanga unatakiwa sijui una nguvu gani. Kila mtu anautaka huu upanga mzee. Hautaamini yani. Kila mtu shida yake ni upanga. Kata wanakimbia kimbia kuna huko. Simameni hapo nimwambia. Sasa anazidi kukimbia kwa kasi. Kila mtu anataka kuingia. Binti ameninginia pale chini. Jamaa kwa jua kuna mgeni ameninginia. Sasa binti akamtoroka chap. Ila simuone. Afu yeye mwizi mwenyewe akatua hapa. Huyu ni master yule tumjua Master Ma yule. Kumbe naye ana tamaa ya upanga huu. Binti akawa anamchungulia. Aha. Kumbe jamani mwizi naye. Huyu mwizi ni nani tena anajaribu kuja kuiba upanga huu? Kila mtu anatamani upanga huu hapa. Lakini mwizi wa kweli anayefahamika ni Shinshilang, kwamba ndo mwizi mmoja ambaye anaiba kuliko wengine. Walifika hapa sasa, chini ni mbali kinyama. Yaani ukianguka hapo habari yako imeisha. Jamaa anatoka mbio kweli kweli, spidi ya hatari. Akafika hapa, binti akajaribu kuzibaa huku na huku, kaangalia. Lakini cha ajabu anashangaa, hii sehemu vipi? Si ndo anajaribu kuingia. Huko ndani ni giza. Alafu kilichomshtua zaidi, kuna sanamu moja kubwa iko hapa, imetengenezwa na shaba. Yaani shaba ile zamani ile wanaita Buddha. Sanamu ya Buddha mjini kubwa hiyo.
Iko hapa ndani ya hili jengo, na maana jengo ni refu. Hasa hapo nasemekana kwamba ule upanga wa Gelu Swadi upo juu ya kichwa cha huyu hapa, cha hiyo sanamu ya Buddha hapo. Basi binti akasonga. Angalia kizungumkuti hichi. Kila mtu anaona hapa ni issue hapa. Kila mtu anataka upanga. Shishilanga anataka msaidie master wake, na huyu naye anataka kuiba upanga. Hayo mambo hayo. Alishangaa kuona ule master aliyetangulia ameshambuliwa na mishale, na hapa ni kweli kuna mitego ya hatari. Ukienda kizembe unakufa. Hili jengo limejaa mishale ya laana. Cheki mambo hayo. Sasa binti akajaribu kusonga kwa umakini mkubwa, ndipo aligundua kuna nyuzi ziko hapa. Kwa kila hatua unayopiga, ukigusa tu waya hivi, mshale unatoka. Sasa binti akaenda kwa mwendo wa kunyata. Cheki mambo hayo. Kumbuka DJ Hero kama kawa, tunazidi kusonga mbele zaidi kwa kasi ya hatari. Sehemu ya 9 hiyo mzee, usipime. Kanyata mwanaume, mwanamke huyu hapo Sinyang. Kumbuka anamsaidia Shishilang kuiba upanga kwa hapo. Ni mastawala walea wote, kwa hiyo wote ni ndugu hawa. Kumbe jamaa alikuwa hajafa. Jamaa anafika mzee na wai, anataka sasa aondoke aruke ndani ya jengo hili. Ameshawazuga ampeleka mbali zaidi walinzi hawa. Shida yake anataka ingie pale ndani kirahisi. Sasa ndio sehemu husika hii hapa. Kawasha ile mtungi yake huyu. Spidi. Hizo gesi za zamani unaambiwa jamaa amevalia mgongoni alafu inamtoa kama vile ni jet yani. Pita kwa spidi ya hatari. Binti anapambana na huyu mzee mzima huku. Dozi dozi. Mishale inazidi kuruka mzee, kama mtu anajaribu kuipangua mzee. Mambo ile jengo la mitego kama 120 hivi. Hutaamini yani. Mtego wote ni kulinda ule upanga. Kwa hiyo mishale inazidi kuchomoka na inazidi kutetea kwa jinsi hiyo. Cheki shughuli hapo mzee. Jamaa yuko juu na mitungi ya gesi mzee ya kizamani, sio ya kiteknolojia kama hii. Haina kifika mahali unataka kushuka na litupa huko. Upande wa ndani huko mkono unaendelea kupigwa mzee. Cheki mambo hayo. Binti akaruka chap. Inaonekana jamaa anamsumbua sana. Sasa ile sehemu ambapo upanga upo, mwizi mwenyewe anakuja. Wameketi hapa, nini ile? Washangaa chap. Jamaa kwa anaiba kinyama. Pita na bonge ya mtungi afu kufika hapa hivi. Ili sasa uachie mtungi hapa lazima utupe mzee mzima. Vunja kaingia hapo ndani. Upanga lazima aibe. Kauvua ile mtungi na tupa huko chini.
进天剑楼。
Ingia ndani ya jengo hili hapa. Amri ikatolewa maana waizi wameshatia timu ndani. Walinzi hamwezi mkakaa nje, lazima muingie ndani. Walipotangulia wa kwanza walishambuliwa pale pale, wakafa na mishale. Kumbuka jengo la mitego ya hatari. Jengo la mitego ya kutosha mzee. Binti yuko juu mzee huko. Kumbuka mtego ukitoka unapambana nao mwenyewe. Cheki mambo hayo. Inatuma mishale ya kutosha yani. Jamaa akasema tutaingia vipi hapa ndani?
上盟主令，把机关关掉。
Aenda kazima mitego hiyo, zima. Zima mitego yote isitoke tena. Baada ya kuzima mitego, hasa hali ni shwari. Kwa hiyo wanapita kilaini. Kuna sehemu ya kuzima mishale, aenda akaifunga kwamba isitoke tena. Hasa ni jinsi ya kupambana nao waizi wanaotaka kuiba upanga. Kila mtu anautaka mzee. Hatujui kwa nini. Kila mtu ana shida ya upanga huu. Cheki mambo hayo. Huu upanga una nguvu za kutisha. Yaani ukimiliki upanga huu unakuwa na nguvu za hatari. Kwa hiyo mama alikuwa nao sababu yeye ni kiongozi wa ufalme anayetawala ulimwengu mzima wa Mashra. Cheki mambo hayo. Uso kwa uso mzee. Sheng Shilang mzee anamuogopa Cheng Bi, anamjua. Ana uwezo wa kupambana na Cheng Bi kabisa. Binti naye anasema na huyu mwizi. Cheki mambo hayo mzee. Binti anaruka mzee. Sasa huyu mwizi anataka ule upanga. Sasa Shinshilang akapanda kule juu. Kumbuka ndio anajua kama mwizi muhusika. Panda hapa juu sasa ameshakula pozi hapo. Acheki vile ah. Wengine wanakuja upande huu, wengine upande huu. Akaruka kwanza mzima kule. Binti anazidi kupambana na huyu mwizi. Hali ni tete hapa. Sasa binti amezidiwa, ameninginia mahali. Kabidi mambo aingie kazini. Apande juu sana, nataka akachukue upanga. Angalia mambo hayo. Huyu mwizi Master Ma kumbe naye anahitaji, ana tamaa ya kumiliki huu upanga. Jamaa karuka mzee mzima aseme na huyu Shinshilang. Shinshilang anamjua tayari, anamuogopa Cheng Bi kinyama.
Basi yule master naye anapata nafasi ya kupanda juu, anataka chukua ule upanga. Upanga wenyewe na mitego ya kutosha, au kaji kizembe. Binti alikuwa na nanga, akarusha chap. Sasa naye anapanda chap chap, akachukua ule upanga. Alafu kumbuka kuna mitego ya kutosha, huu upanga ukaji kizembe hapa. Hutaamini. Mwamba anapambana mzee mzima na Chengbi ni muziki huu wewe. Ha. Dozi dozi. Jamaa amefika hapa chap. Kapanda hapo juu. Anachungulia mtego huo. Alikoswa mzee. Na mshale umetunzwa hapo mzee. Yaani upanga umewekwa kwa machale mengi zaidi. Hauna mitego ya kutisha. Ukienda kizembe unakufa hivi utaamini. Pambano ni mzito, hali ni tete. Master anataka, Shinshilang anataka. Cheki mambo hayo. Na Chengbi anazuia ule upanga usichukuliwe. Chengbi ni hatari mzee mzima. Kwa kupiga upanga jamaa amesoma mwisho. Yaani hamna kitu ambacho hajui. Ni kwere yani. Cheki mambo hayo. Mpaka Shinshilang anamuogopa. Shinshilang akaona ta upanga lazima nichukue. Cheki mambo hayo. Piga mishale. Jamaa anashambulia lakini anaama. Cheki mambo hayo. Hapa pirikipiriki ni kali. Kaka jamaa wangu asilo swali, yani lazima nichukue huu swadi yani. Uniambie kitu wote yule. Shinshilang ameapa lazima achukue. Yaani iwe isiwe leo lazima niondoke na upanga. Hali ni tete leo mzee. Cheki mambo hayo. Master akafika juu, mitego yote imeisha chap. Sasa upanga huu hapa. Master anaushika, amini kama leo wanakamata boksi lenye upanga wa Gelu Swadi. Huku hapo ndani. Pande wa pili kwa jamaa anapambana pia. Nipe nikupe mzee. Ala. Mziki ni mnono. Asa jamaa wangu leo nimekuoshea. Leo umeyumba leo. Kasikia rusha mishale. Pigwa na mishale jamaa kwa anaondoka tu. Anashuka chini mzee mzima. Jamaa kwa anashuka naye. Hapa achukue upanga mzee. Chengbia hapa uchukue upanga. Na Shinshilang anasema lazima nichukue upanga. Master anasema sasa anaondoka na boksi. Kufungua namna hii mzee. Alipigwa mishale ya koromeo. Bari yake ikameishia hapo. Ile boksi linatunzwa kinyama. Hutaamini yani. Ameshika boksi la upanga lakini ameshauawa. Ile jinsi ambavyo lile lina ulinzi wa kutosha. Ule usadu na ulinzi wa kutosha na mitego. Master amekufa, ameshikilia boksi la upanga. Shinshilang akaona pa, hii ndio njia rahisi zaidi. Angalia mambo hayo. Sasa ametoka kwenye kona ya baba. Sasa wanagawana kazi. Jamaa akatua kule chini. Fika kule pambana na huko mzee mzima, huku na huku mzee. Sasa kumbuka Yankai ni best yake na Shinshilang, si unajua. Binti anasogea achukue ile box. Sasa boxi liko hapa. Amekufa ameshikilia boxi, lakini boxi liko hapa. Binti anataka achukue ile box tayari amiliki upanga huu. Pona pili panga linapigwa mzee. Yankumbuka na mabesti ya Hoya. Hoya nisaidie, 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 nisaidie. Nisaidie hapa hivi. Mtoroke hapa, nisaidie mara moja sawa. Zuga hapa hivi. Hey! Jamaa jifanya amepigwa kawazuia mzee. Amenishambulia. Akienda upande wa pili kutep. Jamaa anazuia na huko, hey, amenizuia. Kumbe jamaa ni mjanja anamsaidia. Kumbuka Yankai ni best yake na huyu jamaa. Sasa njia pekee ni kubeba upanga. Hiyo ndio best. Hiyo ndio njia pekee. Box hilo. Box laanguka chini, binti anadaka. Box limeanguka chini na binti amelidaka. Sasa ishi kwa hapo. Binti amening'inia, anahitaji msaada. Shambulie huyo. Jamaa shambulia, anapangua upanga mzee. Akaona binti amening'inia na box. Sasa box binti analiacha hilo. Jamaa akalikosa na yeye. Kajitosa mzee hiyo. Paka daki ule upanga. Nisaidie. Jamaa akazunguka chap. Kamdaka mtoto wa kike huyo. Shida sasa box liko chini. Hey, uko sawa? Kachukua upanga bana. Sijaukamata lakini nitauchukua. Nani taondoka nao? Katua hapa chini sana, rahisi kuondoka mzee. Chukua upanga tuondoke. Kamata wale. Jamaa kama chukua upanga nataka kimbie. Wa. Cheng B yuko chini mzee. Leo utoki hapa. Haya mambo hayo. Ameweka mtu kati mzee. Asema utoki mahali. Wacha mpambano. Chief Shen amenitia timu mzee. Kasikia ni wewe Shinshilang. Mama anamchukia huyu jamaa.
不鲁刀吗？
Ule sigelu swali ule. Si upanga ule boksi.
割路刀。
He, upanga. Kila mtu anashangaa, huyu mama alisema kama upanga upo hapa. Lakini kumbe mama alikuwa ameuficha. Upo ameficha hii siri.
都看到武林
Nadhani wote mmeamini kwamba Chief Shen ni muongo. Alidanganya kama upanga umeibiwa, mara si Four Masters wanakuja nao. Amedanganya vitu vingi sana hapa.
在这里，
Lakini cha ukweli kumbe upanga alioficha hapa, jinsi gani ambavyo kiongozi wenu ninyi Leader Shen si mwaminifu kwenu.
猴耍，哼，真是丢人丢到姥姥家。
Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ni aibu ambao leo alimsingizia Shilang ameiba, kumbe upanga huko hapa ndani. Tumeamua tuoneshe kwamba leo kwamba upanga huu upo hapa. Jamaa akasikia ni kweli. Mama akavuta upanga alichukia. Asa mama ana uwezo mkubwa mzee, ana uwezo wa kutisha. Angalia kitu alimfanya Ushilang. Huyu mama sio kuchezea, si mchezo. Ana uwezo mkubwa yani. Amemiliki mtu mpaka kuitwa mkuu wa ulimwengu wa martial art, maana una uwezo wa kutisha. Cheki uwezo wa huyu mama mzee. Zungusha panga kwanza. Kila mtu anamshalia mzee, jinsi alivyomshambulia Shilang pamoja na binti huyu. Panga panga. Mama karuka hapo juu. Jamaa akakataa mzee. Hiyo. Kaekewa kichwa mzee mpaka pale. Sasa chini kapigwa pale kwanza mzee. Kazungushwa hapo. Maski ikatoka mzee. Leo sura inaonekana live sasa. Boxi pembeni, Shilang pembeni. Binti akajikoki mzee, akamsaidia. Kaambia sitakufa hivi hivi. Sasa kale mambo.
哎呦，大胆小贼，你敢质疑我们盟主？
Kaambia wewe mko sasa na kumuisi mtu wetu. Kuona muisi master wetu.
也是没有。
住嘴！
Akasema kaa kimya.
程璧，
Changibi niletee ile boxi.
把盒子拿过来。
Nipatie ile boxi mimi. Sasa tuone upanga upo au ni skendo kwamba na upanga. Mama akasema lete boxi. Jamaa kalibeba.
夫人，
Mama ili hapa lifungue. Anafungua ndani, cha ajabu hakuna upanga. Jambo lilimshtua sana hadi mama, upanga hamna. Allah. Mama akajua ni huyu Sheng ameiba upanga huu. Ameiba upanga huyu. Wewe mpumbavu unamnibia upanga wangu, si ndio? Hakuna uswadi huku ndani.
看什么看？
Unamwangalia nani?
我们是，
Unadhani kama sisi ni wajinga eh? Unadhani tumeiba upanga sisi?
我说老巫婆，
Kama ndo mchezo wako unaocheza wewe tunaujua. Upanga unao mwenyewe, unachezea trick trick zako hapo.
那你的
Hatutaka tukuelewe wewe. Maka lazima nikutoe roho wewe. Ruka mwanza mzee. Asa mama panga kumuua Ushilang kabisa. Mama anamchukia kinyama Ushinshilang. Alimpiga na binti akamweka pembeni. Piga buti ya maana Shinshilang. Kabla hajadondoka mzee huyo, mama akaruka chap. Sikajizuia chini. Shinyanga ameanguka chini tayari. Hali yake mama sasa ruka juu. Alipambana na dogo huyo hapa. Shinshilang analeta uzembe mzee hapa. Cheki mambo hayo. Huyu mama anatisha mzee. Hautaka uamini. Kata upanga mzee kabisa pembeni. Mama akamwekea tisiki fulani akampigia ndani. Weka sindano hapo akazipiga ndani na tumbo lake. Kadondoka pembeni. Amemtandika sindano zile ambazo wanaita golden sindo. Hey! Anakuja sasa kummalizia. Amempiga sindano zenye sumu afu anakuja kumalizia. Binti akaingia, mama usimuue. Vijana ameingilia.
君儿，你躲开！
Nilikamua usitoke nje, si ndio?
这段都是他。
Nipishe. Kama usimuue sababu alinilinda sana mimi kipindi kile nikiwa nimetoka hapa ndani. Tafadhali mama usimuue tafadhali. Toka pembeni nimuue huyu mwanaharamu. Binti akasema tena mtaki kuondoka. Kabla vijana ameshaumizwa tayari, lakini amepigwa sindano zenye sumu alafu zimepigwa ghafla. Mtu anaambiwa binti alishikwa na hasira akabadilika. Angalia mambo hayo. Anaambia binti alibadilika alafu akashika upanga mama yake akaanza kumzungusha. Kuna nguvu za ajabu ambavyo zilimuingia binti huyu hapa. Cheki mambo hayo. Azijulikane hizo nguvu zilimtoka wapi. Binti akawa kama monster, ana macho mekundu. Angalia mambo hayo. Afu akawa kama vile ni pepo fulani. Angalia mambo hayo. Manga sikia Juna. Hamna mtu alichoamini kilichotokea leo. Hakuna mtu alishamuona binti akiwa kwenye hali kama hii.
Maana binti anasemekana ni mrembo nchi nzima. Hakuna mrembo kama Kirika. Macho mekundu. Afu ananguruma kama simba. Cheki mambo hayo. Hii habari ilimshtua mtu. Alipokuwa akimkinga huyu jamaa, aliingiwa na hasira za ajabu, zikatoa nguvu ambazo binti alikuwa hajajulikana zimetokaga wapi. Hala mambo hayo. Ndio maana kwa tunaziona mimi na wewe leo tunaziona hapa. Jamaa yuko Bijan.
必须
Kama Bijan.
必须。
Binti anaelewa hata. Akaanza kuruka kwanza. Kaanza kuvamia kila mtu. Ovyo ovyo mzee. Chekia shughuli yake. Hiyo nguvu mzee kama pepo. Uko na macho mekundu mzee, afu na nguruma kama simba. Kila mtu akuamini. Sasa kikaa vibaya hapo unakufa hivi hivi. Amekuwa na sura mbaya. Ana hasirafu, macho mekundu. Ha. Mamaka anamuita lakini ndivyo anavyowaona watu hivi. Sasa kila mtu atakuwa ukae macho, sasa utauawa kizembe. Kale mambo hayo. Kaanza kuvamia tu ovyo ovyo. Anakupiga finga una bahati yani. Piga finga moja moja. Kila mtu anakula mpinga hatari. Anatumia eagle cross mzee. Piga vimba mzee. Anatoka na kucha za ajabu. Mama anashangaa je, unaga mtoto wake akiwa kanika kama hii. Cheki mambo hayo. Chinja mzee. Yaani anakuua kikatili kinyama. Kana mambo hayo. Mpa buti ya kutosha. Hajaitokea mdafu ni anakuwa na nguvu hata ukimpiga hata ngumi asikii. Mama akaona hapana. Juna! Anamwangalia jinsi mtoto wake anavyofanya. Mama hakuamini. Anaua kinyama. Anawapunguza walinzi hatari. Akupiga finga inaingia mpaka tumboni. Kaanza kuua hadi wafanyakazi. Ai! Hutaamini. Akiwa ni kali kama hii, watafanya nini? Wamzuia wafanyaje? Mama akamzuia kuna huku. Kana mambo hayo. Jamaa akapata upenyo hapa hapa. Tuishie wewe. Tuondoke haraka haraka. Hii ndio njia ya pesi. Shishilanga akaondoka. Kata unaondoka hapa. Tumzuie binti huyu.
那他们，你就别管他们了。
Kabla tena nao wale. Jamaa akamzuia ameondoka. Acha waondoke.
君儿，我是
Mama akamshika upande mmoja. Amemblock mzee. Akazunguka mzee. Weka tupa mama pembeni kule. Cheki mambo hayo.
公主，
Yaani ana nguvu za hatari. Jona akabidi Chenge mbia ingie. Akamshika vizuri. Mama akamshika upande wa pili. Afu akamblock mara moja. Binti akabaki kama vile akiwa na hasira nyingi na akitamaki namna hii. Ana hasira za hatari. Nguvu ya lononi ya kutisha. Rusha wote mzee. Bado anataka kupambana mzee. Anajisikia kuua tu watu. Basi walimstopisha alafu nguvu zikamwishia. Pale pale binti alipoteza nguvu zake. Akaanguka chini. Maana hali kama hiyo ikimtokea, anapoteza nguvu na kupoteza fahamu hapo hapo. Hatujui kilijiri na ilikuwaje.
死不了的，你可别死啊！
Upande wa pili kusa hali ya mzee mzima Shilang ni mbaya. Maana alipigwa sindano zikazamishwa ndani ya tumbo, sindano ambazo zina sumu. Wanaita golden needle kutoka kwenye Shen family.
才能救你师父。
Kama tafadhali usife, niachie wewe, niambie mimi sitakufa. Lakini anatoka nguvu za hatari, maanake ni mgonjwa sana. Anaondoka chini afuatana na nguvu, anatapika damu. Zile sindano zimeingizwa ndani ya mwili wake ni hatari sana na yule mama. Jamani, hamna mtu hapa, jamani, hamna mtu hapa. Akabidi binti aombe kwa Mwenyezi Mungu, naomba niletee mtu atoe msaada. Kaza binti anaomba pale pale, Yanka sinya sinya. Jamaa yako akaja, nimekuja kukusaidia. Binti akasikia sana, namshukuru Mungu sana, asante Mwenyezi Mungu kunisaidia. Hey, hey. Basi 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 basi, imeisha sasa. Binti akiwa ametamani kwa namna hiyo.
四娘，
现在杀回去，去救那个沈飞云。
Sasa mtu msaidie, mpeleke pale juu kule kumsaidia mtu huyu, maana anaonekana amezidiwa.
你木头啊！
Mwana ni mpuuzi mkubwa wewe. Mbona tuondoke naye hapa? Sija akafa sasa hivi. Binti anapenda kumuoshea Yankai sana. Haya. Basi wakaondoka. Kwa sababu bondeni samani kidogo itilafu za mitambo lakini.
Hitilafu za kimitambo, lakini tunarekebisha, tunazidi kusonga mbele. Walisema kuna mzee bondeni ambao anahusika na masuala ya ujenzi, yani ya utibu wa magonjwa mbalimbali. Binti ilibidi aingie kwenda kumtembelea wakitumai kupata msaada kutoka kwake. Kuna mzee mmoja ni bondeni ambao anaambiwa anatibu magonjwa yote. Wakaona akimpelekea huyu atawasaidia. Basi walisonga mbele. Unajua ukisha kupata tatizo basi inabidi ufuate msaada vile vile. Maumivu akizidi wanasemaga umuone daktari. Basi kuna mzee mmoja apatikana chini ya bonde hili hapa. Huyo mzee ana uwezo wa kutibu magonjwa yote. Na ndio wakati walikuwa wanapaswa waweze kumfuata akawape msaada kwa wakati huu. Walikwenda mdogo mdogo taratibu kwa umaarufu mkubwa na umakini mkubwa. Kumbuka leo jamani mbaya sana, ameingizwa zile golden needle zenye sumu kali ndani ya mwili wake. Ni mwamba wa Shinshilang. Basi wakaja hapa. Kufika hapa akasikia ni number 1 doctor, yani doctor mmoja number 1 kwenye miaka hiyo, doctor wa kwanza yani kwa matibabu, yuko hapa ndani. Gavana nasikia mtu anapigana pigana huko ndani, watu wakiwa na ugomvi fulani fulani.
找我晦气，我才是。
Mimi ndo namba moja, mimi ndo namba moja. Huwezi nishinda mimi. Huwezi nishinda mimi wewe. Mimi ndo na uwezo kukuliko bana. Ni madaktari wawili hapa. Alikuwa ni huyu baba na mtoto wake, sasa wote ni madaktari wanabishana kwa uwezo walipokuwepo. Binti akajua ndo hawa ni.
我比你厉害。
Wanapigana na vyombo, pigana na nini sasa? Ghafla akaingia mtu.
我厉害。
Kakuta wanapigana kinyama. Jamani wewe nimekwambia mimi ndo na uwezo kuliko wewe. Wewe ni daktari wa kawaida tu. Wewe bora ukafe tu wewe. Mimi ndo nitaongoza kwa kutibu matibabu hapa.
打死我还厉害！
Kasikia jamani, halo. Naomba kuuliza. Kwa sababu watu wanauliza nyuma.
请问
Samahani, Dr. Fei ndo yupi?
你找他什么事？
Unamtafuta wa nini yeye?
小妹妹，找谁？
Kama ni Dr. Fei, kama mimi niite little girl, pia mimi ni daktari mmoja mkubwa sana.
我下
Tayari na karibu mwezi hapa.
爷爷，他说的是后生，我这个月爷爷了，
Kama tusaidie, sikia. Subiri kwanza nikwambie. Jifunze kuongea na wateja bana. Wamekuja kwa ajili yangu, hawakutafuti wewe.
样子，人家叫你老爷爷也不会。
Basi hamna shida. Tumekufuata wewe, si ndio?
年纪了还在这里。
Kama cha nina ni mtoto bana, sikilizeni mimi.
妹妹，
Huyu anaitwa mtoto mdogo tu. Kampa kipigo mzee. Wanabishana sababu kila mtu anataka aonekane kwamba yeye ana uwezo kumliko mwenzake. Madaktari wawili au mafahari wawili akage pamoja.
四娘，
Sinyang. Hao na kina nani hawa?
没错，我们要找的
Kambale pale ndo tunayemtafuta.
才医和他的飞石
Huyo mzee huyo. Huyo ni mtoto wake, ni mdogo wake mdogo ambaye naye anataka kuwa daktari.
久
Pia naye ana uwezo mkubwa kutibu magonjwa aina yoyote.
的冤
Ila Dr. Fei pale namfahamu, anatibu magonjwa mengi mengi kuliko dada yake.
也是飞大夫下的药，这二人都有解药，就是不肯握手言和。
Basi walisogea. Siambe kitu.
怎么对我们的事情这么清楚？
Mko kwa ajili ya nani hapa?
晚辈风四娘，朋友
Mimi naitwa Sinyang. Huyu rafiki yangu ameumizwa vibaya sana na anahitaji msaada kwa sasa hivi.
有
Tafadhali naomba tusaidie kuweza kumtibu mtu huyu.
哎，你就是风四娘，
Kwa hiyo ni Sinyang.
那个 江
Na usikie na mwanamke ambaye yuko kama pepo hivi, yani kwenye jau nzima anakufahamu. Lakini hamna shida. Kuna rafiki yako na najua rafiki yako wewe atakuwa ndio huyu hapa.
什么？前辈
Sawa, nikawa namfahamu sana binti huyu. Tumekubaliana.
可
Mimi naitwa Yankantai, ni mtu ambaye anafanya kazi kwenye jengo la kifalme. Basi nimekuja kusaidia watu hao.
朋友啊，
Na mimi rafiki yake na Sinyang.
医术高明
Tafadhali najua una uwezo wa kutisha sana kwa masuala ya kutibu watu. Naomba nisaidie kwamba mtibie ndugu yangu huyu.
的啊，
Rafiki yangu naomba msaidie tafadhali.
哎，
Akasema kwa jinsi ambavyo wako hapa watu, kuna watu na taratibu zetu sisi hapa. Tuna taratibu za kufanya kabla ya kutibu. Taratibu gani? Niambie taratibu alafu nifanye kila kitu.
这世间万物呢，不能
Kila kwenye dunia kinahitaji vitu vingi zaidi.
我救人呐，
Kumsaidia mtu mbele yangu mimi, nitakuwa naweza kuwalipa miungu kwa sadaka, na lazima niwalipe miungu.
怎么
Basi hamna shida, mimi nitakulipa na kuahidi chochote utakachokitaka, mtibu tu mtu huyu awe salama.
人都
Zakaona
一报
Maisha moja kwa ajili ya mtu mwingine. Anachokitaji kingine ni kwamba maisha ya mtu mwingine anataka. Kwa maisha mmoja apone, mwingine afe.
死。
Kama kwa unamaanisha kwamba ukishamtibu huyu, unataka mimi au yeye afe? Basi hamna shida. Mimi niko tayari kufa kwa ajili yake.
这，
你真的愿意替他去死？
Yaani uko tayari kufa kwa ajili ya huyu mvulana?
等等等等！
Kama subiri niwaambie kitu.
刚才冲撞了前辈，多有得罪，
Mimi siwezi kupingana na wewe hapo mwanzo, lakini naomba msaidie Shinshilang.
就消失一郎。
Mimi nitakulipa kwa niaba yake. Kwa niaba yake yani.
是那个偷走格鲁刀的武林。
Yaani adui wa ufalme ndio huyu mnamleta hapa hivi Shinshilang. Kasikia huyu Shinshilang, lakini watu wanamsemaga vibaya tu, lakini sio mtu mbaya.
我做是他偷的。
Gelu Swadi simeibiwa na huyu mtu.
一郎，
Huyu mtu habari zake nimezipata kwamba ameiba upanga wa Gelu. Sasa mnaniambia kitu gani?
前
Na wakaamka na kupiga kelele. Kama sio unaumwa, subiri kwanza.
头，臭老头不治我治。
Unaumwa sana. Ndio naambia kitu nyie. Mimi nitamtibu. Toka hapa, mimi nitamtibu mwenyewe.
把他带到我，
Kumbuka na bishara sasa amekuja mgonjwa hapa. Kila mtu anataka aoneshe umaarufu wake hapa kupitia mgonjwa huyu. Kaa mbali sana. Nifuateni nyie, njoni. Tena na huyu mwanafunzi wangu wa kijinga huyu.
哦，
Binti akasema wewe. Basi walikuja wakamlaza. Huduma ya zamani sana, mara nyingi sana unalaza kwenye barafu. Walikuja wakamweka hapa. Hiyo ndio huduma ya kwanza ambao yule mzee alitaka kuitumia kumtoa.
怪哉，怪哉！
前辈，还有救吗？
Dokta, kuna uwezo wa kumsaidia? Kabla hujauza huku hapa. Akamzingua kwanza, akamwamsha hapo. Saidie! Hey! Anapiga kelele kweli kweli yani. Kampiga mapigo chapa akamzimisha.
死不了的。
Huyu atakufa. Dokta alipomtizama aligundua kitu.
他体内的
Akasema hii jinsi ambavyo mtu huyu amepigwa sijaionaga, nimeona mara mbili tu kwenye maisha yangu hii pigo ambalo alipigwa mtu huyu.
我平时
Ambalo lilipigwa na kuna mtu mmoja alishatumiaga ile pigo hapo zamani. Lakini naona limetumika tena na leo.
别说话，
Usonje kwa subiria. Akasema sawa, subiri. Ngoja nifikirie. Kuna mtu mmoja alishatumiaga ile pigo nani? Ni mbona sikumbuki vizuri?
定记得，
Sikumbuki vizuri. Kwani nikumbuke tena natumiaga ile pigo nani natumiaga? Na.
我肯定记得。
Mbona sikumbuki? Ah. Kuna mtu anatumiaga ile pigo hapa. Ni wewe subia subia. Wewe mzee sogea huko.
不行啊！
Unampotezea mtu muda hapa. Ngoja mimi nikaonesha ujuzi wangu. Wewe umeshindwa kuonesha ujuzi wako wewe. Binti akafika WhatsApp, kamchukua mgonjwa, anaondoka naye.
了解。
Kila mtu anataka muoneshe mwenzake ana uwezo gani. Basi leo akamchukua mgonjwa, akamleta kwenye chumba kimoja. Amemfunga huku na huku mzee. Alafu chumba kuna mtu hapo juu, kuna mtungi mmoja una moto mbaya. Linawaka moto yani kama vile ni jiko la mkaa, jiko la oven la kwa miaka hiyo.
已成化形之势，分析
Hapa Shinshilang kuna nguvu ambayo ameingiziwa. Sasa hizo sindano alizoingizia ndani ya mwili wake zinapaswa zitolewe nje.
这么快成，所以我一郎的
Atatoka nje kupitia hii namna. Akikaa kuna hii jokofu hapa, kuna hili joto namna hii hapa, mwisho zitatoka nje zenyewe.
金针
Kama tuwe niwaambie kitu.
相生相克，火就是要金针。
Hii jambo linaloendelea hapa, hii sumu bado iko ndani ya mwili wake na itamtesa sana. Sasa hizo sindano zinazoingia ndani ya mwili wake hizo anapaswa azitoe nje kabisa.
哎呀，死不了的！等等，谁也帮不了，只能看。
Kambe hawezi kufa. Sikiza niwaambie kitu. Hapo hawezi kumsaidia, atakuwa mwenyewe atumie uwezo wake binafsi atoe hizo sindano ndani ya mwili wake. Mzee anakula chabo. Huyu mjukuu wake anabishana bishana jinsi ya utaalamu wa kutibu watu hao.
干些什么呀？
Naomba nisaidie, nitamsaidia kumpoza.
他们
Wasi hamna shida, niendeleeni, mimi nitarudi sasa hivi. Endelea kumpuliza puliza hapo apoe.
去呀！
Basi wakaanza kumpepea.
你要挺住啊，死不了的。
Hawezi kufa, msio na wasiwasi.
这么走了，死不了的。你
Huo upanga wa Gelusu utakwenda kuchukua mmoja. Tafadhali nakuomba usije ukafa. Utachukua mmoja huo upanga ukamsaidie master.
天涯呢？
Mako naye ana kelele karaka anakuja kumsaidia. Basi akaanza kumpepea, wakampepea sana, wakampepea mno.
Binti ameketi pale, anatakiwa mtu huyu atumie uwezo wake binafsi atoe hizo sindano ndani ya mwili wake. Kupitia hiyo joto analoliongezewa ndani ya mwili itamsaidia kuweza kutoa hizo sindano. Alipiga kelele mzee, kaanza kutoa moshi ndani ya mdomo. Piga kelele sana. Sababu atakuwa azitoe hizo sindano mzee. Piga kelele asu. Lakini yote hiyo alikuwa na nguvu, bado ni mgonjwa sana. Alijikaza sana, jikaza sana kwa msaada wa lile joto linalozidi kuendelea ili atoe zile sindano ndani ya mwili. Jikaza mno. Zile sindano zina nguvu za hatari. Angalia mambo hayo. Master akabidi aingilie, akampiga spoti mbili chap, akampiga spoti pa. Wakazidi kumchangia, akampiga mzee haraka haraka, zikatoka mzee mzima. Angalia mambo hayo. Katoa ile energy sasa, hizo sindano bado ziko ndani.
我成功了！
Nimefanikisha, nimefanikisha mimi. Nimefanikisha, nimefanikisha.
分的把握，没想到我成。
Yaani nimemaliza, nimefanikisha kila kitu hapa. Wapi wewe? Lakini ni hatari sana. Mimi nimekuja nikakusaidia kumalizia. Mimi nimekamilisha. Kasikia hamna kitu mzee. Hakuna kitu kama hicho. Mimi ndo nimeshinda hapa. Little Monster sikiza. Kama nini? Wamekuwa maadui tena dakika mbili. Angalia mambo hayo.
他现在已 经
Kwa hiyo sasa hivi yuko nje ya hatari.
金针
Kilichobakia sasa hivi hapo ni kuondoa sindano ndani ya mwili wake, japokuwa sindano bado zipo. Lakini mwaminini tu huyu naye pia na uwezo wake pia.
留在这里。
臭 老
Ni mwanangu akiwa na uwezo wa kutosha.
家哪里有你说话的份儿啊？
Naye akupa ni amri ya kuongea hapo. Kwani sehemu yako hii? Akamtoa mzee. Sasa kumbuka hao wanabishana bishana kiuwezo wa kidaktari.
十一郎，我把他治好的。等我把萧十一郎治好，好好气气那个臭老头啊！啊，伸去伸去，去呀！哦。
Basi yote akiendelea, siku hiyo iliweza kupita. Turudi upande wa pili alipo mama mzima yule.
你们要用心照顾起居，记住了吗？是，夫人。还有，
Aliamri kikosi kiondoke na asitoe habari zozote zile kuhusiana na kile alichokiona kuhusu vijana wakati ule.
不许传，以重罚。
Wakasema hamna shida mama, hatatoa habari hizi nje hapa. Walikuwa ni walinzi wake wakaondoka. Basi mama alibaki na Chengbi wazungumze. Mama kichwa kilimuuma baada ya tukio la mwanae kubadilika, ilimpa wasiwasi.
您为了碧君的事情，不死，身体。
Mama, usijali sana kuhusu habari na afya ya binti yako, mimi nipo nitakuwa naye tu, naomba na mimi niweze kuondoka.
对了，
成，
Kama Chengbi, sikiliza.
你不想知道为什么君儿会这样？
Unajua kwa nini Junior amebadilika kawa hivi?
您不想说，
Hauna haja ya kusema mama, maana mimi hapa sitaulizia hata pia zaidi ya hapo, sababu ile tayari atakwenda kuwa mke wangu.
反正
Kwa hiyo udhaifu wake na wa kwangu mimi hapa ni sawa tu.
碧君他是个可怜的孩子，
Anasema alipokuwa tangu mtoto mdogo, siku zote niliishi kumtizama sana, karibu miaka 10 sasa.
他
Hii nguvu iliingia ndani ya mwili wake baada ya baba yake kuweza kuondoka.
体内屁股
Ni aina fulani ya nguvu ambayo ina nguvu sana, ambayo iliingia ndani ya mwili wake pasipo kujua ilitokaga wapi, ila tu ni baada ya baba yake kuweza kuondoka.
还是
Mama akaanza kukumbusha kwamba alijaribu kuweza kuitoa hii nguvu tangu alipokuwa mtoto mdogo huyu, lakini nguvu hii ilimshinda kuweza kuitoa sababu hakujua ni nani ambaye aliweka ndani. Ila sasa baada ya baba yake kuweza kuondoka, na binti alikuwa kwenye hali kama hii. Sasa nilijaribu sana kumsaidia, lakini nilikuta kwamba sikufanikiwa kuweza kuitoa hii nguvu tena. Kale mambo makubwa hayo. Mama anadai kwamba kufanikiwa. Ajaribu sana siku hiyo mpaka kaa anaumia yeye mwenyewe, lakini alishindwa kuweza kuitoa.
没的
Kabla nguvu iliingiaje ndani ya mwili wake?
我也不知道。
Mimi peke yangu msifahamu pia.
好的，
Ila natafuta jinsi ya kuweza kumsaidia binti yangu mpaka sasa hivi, lakini sijafahamu bado.
多年而且
Karibu miaka imepita sasa.
情况吗？
这是第一次
Kama mara ya kwanza ilipotokea ni wakati akiwa mdogo, lakini hata mara ya kwanza imetokea kabisa rasmi akiwa mtu mzima kama hivi.
幻想，好像你隐瞒了这些吧。
Wakulaumiwa sio wewe wala sio mimi.
Tutapata jinsi gani ya kuweza kumsaidia tu. Basi Jangbi akapanda.
您都
Madamu sio na wasiwasi sana.
在我
Mimi moyoni mwangu Bijang tayari ni mke wangu mimi hapa.
碧君已经是我的妻子，这是
Na wala sina mpango wowote ule kwamba sitamkataa kwa jinsi alivyo, nitampokea hivyo hivyo. Mama alifurahi sana. Basi hivi ndivyo ilivyokuwa, na ukumbuke kabisa kwamba ni sehemu ya 9. Basi sikio ilikuwa imekwenda kwa jinsi hiyo, mtanange ulikuwa unaweza kwa jinsi hiyo. Basi kutana katika sehemu inaweza kufata ambayo ni sehemu ya 10. Ilikuwa ni sehemu ya 9. Basi kutana katika sehemu ya 10 ya moto mzito hapa. Wanauita Sinshilang au The Show 11 Lang. Wengine wanaita The Legend of Sinshilang, lakini imepigwa na ma DJ wengi, lakini leo imeshikiliwa na mnyama Hero kama kawaida. DJ Hero ameshikilia chuma hicho. Kwa hiyo ondoa shaka, ondoa shida, kazi ipo, kazi tunasubiri kukwenda kwa kasi ya ajabu. Mambo hayo.
却云舒云卷，分别十年十月，写成
Imeshikwa na mnyama Hero katika mikono ya DJ Hero, hakuna kinachopotea. Ladha ya movie iko pale, kila kitu utakipata pale. Angalia mambo. Ni DJ Hero kama kawaida, DJ Shujaa namna hiyo, Shujaa DJ, Hero DJ kwenye mitambo toka pande za Boma. DJ Boma Ng'ombe. Kama unakwenda Arusha wapi? Kama unashukia hapa hivi niite, tutakuja kupige tubonge biashara. Niite tu nije hapa na moja. Tunabonga biashara. Kwa unapatikana maeneo ya Boma Ng'ombe, basi nitafuta kwa namba za simu hizo hapo, nitakupa vigongo vikali kabisa. Toka ndani ya Heroes Studio. Heroes Studio. Ndani ya DJ Hero mzima. Director mwenyewe kwenye mitambo ya Heroes Studio.
这青丝间霜
Na wakaribisha zaidi na zaidi na zaidi watu wote katika kusikiliza moto mikali ya DJ Hero toka pande za Boma, ambaye ni DJ mkali. Alianza kazi zake rasmi mwaka jana mwezi wa 12, kwa na kama miezi 6 kwenye kazi tu. Sina uzoefu mkubwa sana. Tamambwa. Ila limekuja kwa kasi ajabu. Kwangu hakuna uchakachuzi, hakuna uwizi. Kitu high quality, kitu hakijachakachuliwa, sauti clear voice, mitambo mikali ya teknolojia mpya kabisa hii. Wengine najua wote hawana hii. Hii mitambo yangu wakiipata basi wangekuwa wamejaribu kunifuatilia. Lakini clear voice, clear picture, high quality ni kwa DJ Hero pekee toka pande za Boma. Bye bye, tutana katika sehemu ya 10.